The mistake is not a license for you to disrespect him. Angalia jirani mzuri. Unajua nimefikia mahali sasa ai, na Sunday tafadhali ukuje na uende home ukiwa unanipenda. Hii ya leo ninasukuma. Jina lake Bwana lipewe sifa. It is not a license for you. Remember. Ebu ambie remember. You need your husband's blessings. Sio wote wamesema. Nyinyi mkijua mahali ninawatoa, angalau nikifungua macho yenu ndio mubarikiwe. Mimi siwaitishi mbegu. Kwa mbegu wa mama mumeenda. Deliverance wengi wenyu mumefanyiwa. Today, God, by God's grace, I'm bringing a message to deliver you out of the pit that you are in. Nani amekaa karibu na mume wake? Hebu nione mkono. Hoi, labda wawili ama mmoja. Najua hii neema. Kuna mmoja, haleluya. Na hii neema hii itembee hii nyumba. Thank you, naona mmoja. Hebu ambia huyo mzee, I need your blessings. Mwambie nahitaji nini? Let me tell you. Many because of too much ignorance na kiburi kingi, atiwezi mwambia bless me. Mnaona hiyo tu biashara tu yenye mnafanyanga? Halo, nimetuita nini? Hata tuingine ni yeye alianza akakuachia uendelee. As you go to that business, tell him, I need your blessing, baby. I need your blessing. Si mnaitananga hivyo? I need your blessings. Praise the name of the Lord. Hebu nikwambie kitu kimoja. Hata wakati Rebecca alikosa mtoto, who prayed for her to get a child? He prayed. Na maandiko inasema Mungu akafungua tumbo yake. Hata wewe labda utasa wa biashara, utasa hata wa kimaisha umekukumba. Hapana sumbua pastor. Hiyo baraka iko kwa nyumba kwako. Wengi wananiangalia jamani. Haleluya. Enda mwambie bless me. Mama amesema amen. Hata yeye saa zingine ni mgonjwa ananiambia niombe. Niombe. Haleluya. You need that. Mniruhusu nikatie hapo. Na iko mingi sana, iko mingi sana. You need respect. Niko kwa speak to him with respect. Do not be an authoritarian. Be humble. Kama umekaa na mama karibu, na Sunday wa mama wa baba occupy. Chairman, mu occupy huku pia. To balance. Hallelujah. If you are seated to a woman, tell that woman, never be an authoritarian at your home. Bwana asifiwe. God help me. This message is too hard for me. Tell that woman, don't be an authoritarian. Sababu authority imeenda imevuka mipaka. Na I have seen it is a sad story. Siku moja nilienda mahali tulikuwa tunaenda kununua ng'ombe mji fulani ya kupeleka, si mnajua hii ya odhoni ya Rorashio. Mahali tulienda, Hiyo ng'ombe tukaambiliwa mahali tukaenda. Tukakuta mama. Na tukawa ni yeye ana negotiate. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuuliza wapi mzee. Ile broker ilikuwa imetupeleka ikaniita kando ikaniambia, bwana hapa hakuangi na see. Huyu mama ndio kuse. Na kweli nilipoangalia niliona mzee huko. Hata ni mwenye tulikuwa nanunua kwa ajili yake nikamwambia hii tuache. Hii tuache. Authoritarian. Your home will never go anywhere. Ninawaambia your home will not go anywhere. Watu watakuwa wanavuna mkiona na macho. Si tuliona jamaa mwingine aliambiwa utaona lakini hautafanya nini? Hebu imagine kila mwaka unaona matendo ya Bwana lakini haukuli. Every year come out of that darkness. Be humble and love God. Ndio tukiunganika tunashikana mikono, tunashikana mikono watu wanaompenda Mungu. Watu ambao wanaojua Waefeso, inakuanga Waefeso 5 mstari wa 22. Unaosema mme ampende mke wake. Mke anaambiwa asubmit kwa mme wake. Na Mungu anapoona mioyo yetu iko hivyo anashusha baraka. Because all these things tunazifanya even in the church. Na hii ndio inawachangia. Unakaa hapa kanisani unaona Mungu hakujibu, na wamama ni nyinyi victims wakubwa. Ukiona maombi yako ijibiwi hapa, wengi wana Pastor Waweru si anointed. Iko kwingine ambapo ni unakimbia huko. Huko ukienda mashinda bado inakuandama. I want to tell you the secret of Pastor Waweru. My secret, I lift Jesus high. I never take anybody's burden. Sababu maandiko inaniambia cast to me your burdens. Sasa mimi ninawaonyesha kwa mwenye tutacast mizigo ye. Lakini wewe unaenda kwa kanisa fulani unaulizwa, wewe ni anti yako, wewe ni bwana yako, oh wewe bwana yako sijui amefanya nini. Yani in other words, yani hebu imagine hii ni kimzigo every day unainuanga hiki. Ukitoka hapa tena unaenda nakyo kwenye umeenda, kitakaa mgongoni mwako every time. I would rather tell you Jesus is the one who carries our burdens. Yesu ndiye anayechukua mizigo yetu, na tunakuja tunampa Yesu, anachukua na tunabaki tukiwa huru. Haleluya! Sababu wengi wazunguka na mizigo, wazunguka na mizigo na hausaidiki. And that's why Jesus said, cast to me, come to me, all those who are heavy laden. Jina lake Bwana lipewe sifa. Amen. Ni Yesu peke yake. Respect. Alafu namba ya 5, your husbands need affections and care. Hallelujah. Hata uta translating it to not only men but even women, they want what? They need affections and care. That's why kuna nyimbo nyingi na waimbaji ni wazuri, Mungu hutumia na wanaimba nyimbo nyingi, lakini hakuna wasikilizaji. Waimbaji ni wengi, wamefanya kazi yao ya kuimba, lakini na ndio iko siku nilistuka asubuhi, niliamka nasoma maandiko ati wana masikio na hawasikii, wana macho na hawaoni. Nikaona hii disease iko kanisani where people they are preached to lakini they never understand. Ukitaka kujua umehubiriwa miaka ngapi, na wengine they have never changed hata baada ya kuhubiriwa many years. May you change in Jesus name. Si kila mmoja anapenda kupendwa, lakini men, sababu leo I'm speaking for men, take care of these people. Hallelujah. They need affection. They need care.
Tuko pamoja? Hata ukiamka umwambie I love you. Unajua wengine wanafikiria tu ndio wanafaa kuambiwa I love you. Na hiyo inawafanya it is the day. But to go today, go and tell your man. Go and tell I love you. Wamama wanashindwa nitaanzia wapi? Sababu utaulizwa nani amekufundisha hiyo. Enda waambia ni pastor wetu amenifundisha hii. Ameniambia ni dawa na itaponya ndoa yetu. Na urudie umwambie I love you dear. Praise the name of the Lord. The father of your children. The person who has given himself sacrificially because of you and your children. Care for him. No wonder ile kaofisi na huyu mtu hakosangi kuambiwa na wamama neno hili. Bwana yangu kila weekend anaenda kwao kuona mama yake. Kila wakati anaenda kuona. Wacheni niwaambie leo na muniangalie. You can never separate your husband and his mother. Hawe? And if you want to beat your mother-in-law, love your husband more. Hebu nisikilize. Men, they look for somebody who will show affection to them, a person who will care for them. If you are not there for him, lazima kila weekend aende nyumbani. Angalau aende ambiwe na mama, you are doing well my son. You will make it my son. Usijali shida unazozipitia mwanangu. Where are you? Women, wake up. Sisemi mama achukue nafasi yako, lakini ni wewe umepeana nafasi yako. Kama umekaa karibu na woman, mwambie you have given away your responsibility. Mtu alimwangalia miaka 9 na akampatia ugali mpaka akamea ndefu. Baadaye wewe ukiamka unamwambia honey, I love you more. Hata akikwambia I love you, mwambie I love you more. I love you more. Hallelujah. When he tells you I love you, mwambie I love you more, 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 more. Mwambie you provide to me. You are my security officer. You are the father of my children. Hallelujah. And God in heaven, he will be happy of you. And you will have a smile. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hiyo ni ka wisdom utakuwa umepata. People will come for wisdom to you. Bwana asifiwe sana. May you learn. Jina lake Bwana lipewe sifa. Make sure he eats. Make sure amekula. Men, they don't joke with their mother. He was the first woman to take care of them. So men want to be pampered. Hallelujah. Blessed are the young. Ni heri wale walio wachanga katika hii nyumba. Wa apply hii mambo itakuwa sawa. Hebu niwaambieni jamaa moja. Huyu jamaa, kuna huyu mama aliitwa Esther. Esther in the Bible. Can you remember the story? Huyu mama alijiandaa vile ataenda kwa nani? And she had a need. Si unakumbuka hitaji? Alafu baada ya kujitokeza mbele ya mfalme, aliangalia akasema, honey, tell me what you want. Even if it is a half of the kingdom, I will give it to you. Huyu mwanaume unafikiria alisema hivyo bure? He was pampered. Thank you.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yes. Let them feel they are kings in the house. It's part of the wisdom. Don't allow them to look down and to despise themselves. Na mtapanuka. Unajua factory ya akili ni kwa huyo mzee wako. You know, they have visions. Wana maono, ni mahali tu ya kujionyesha hayukuangi. But if you allow them, mutanunua mashamba, mutajenga, mutasomesha watoto, mutajenga magorofa. Ukinyenyekea chini ya huo upako. Bwana asifiwe sana. Wacha akuwe na breathers. Ati saa zingine anafanya nini? Anapumua mzuri. So that God grace may start moving. He has the anointing of acquiring and domineering and ruling from God. That's why Solomon, he ruled because God had given him wisdom. He acquired wealth because of the wisdom. Sijui ni nyinyi mnaniambia niendelee na mimi ninasikia tu tuende nyumbani. You need your husband's blessing. Jina lake Bwana pewe sifa. Hebu very quickly, the benefits of wisdom. Wacha niwapatieni moja alafu zingine nitamaliza the coming Sunday. According to the book of Ecclesiastes chapter 7 and verse 12, the benefits of wisdom. Wisdom is a shelter and it preserves the possessor. Wisdom is a shelter. Kwa nyumbani kwenu, in your home, once there is wisdom, that wisdom becomes a shelter for the entire family. And also it preserves you. Jina lake Bwana lipewe sifa. Inakuwa nini? Shelter. Inawakinga. Kuna mambo mengi mnajikinga kwayo sababu ya hiyo hekima. Hata kwa ajili ya hekima mnajikinga kutokana hata na magonjwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mengi ninaweza sema, ukiwa na hekima saa zingine hapana, hata ukibarikiwa uko na gari, saa zingine iwe achange, tembea miguu. You give your body exercise. Wisdom is a shelter. Wisdom preserves. It protects you from harm. Na hii ndio sababu proverb inasema mwenye hekima huona hatari mbele na anajificha. Mwenye hekima huona hatari na anafanya nini? Anajificha. So wisdom protects you from a lot of problems. Na ndiposa nakwambia ukiona any attitude of disrespect, toroka, achana nayo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Muunganike as a family, be one. Na acheni nikuhakikishie, sababu kuna haka ka, sijui nikaite ka analogy ama nini, wengine wamekaa imagine miaka 20 na after 20 years ndiye anaonanga ni kama he was the wrong person to be married. Yaani hiyo miaka yote huku unaona hivyo, lakini sasa ndio unaona ni sio mwerevu after all those years. Na sana akikosa kakitu, akikosa kakitu ndio sio. But there is one day you are holding hands. There is one day you are laughing. Can we go back to the first love? In Jesus' name. Siniendelee Jumapili ijayo kuanzia hapo. Na Mungu wetu awabariki. Amen. That hour was imetosha, sababu muda huo mwingine nilitumia kwa hayo mengine.
But we shall continue next Sunday.